Tarumbeta ya mwana itakapolia mara milele itakapopambazuka, nao waki watakapokusanyika ng'ambo, majina yaitwapo niwepo. Tarumbeta ya mwana itakapolia mara milele itakapopambazuka, nao waki watakapokusanyika ng'ambo, majina yaitwapo niwepo. Tarumbeta ya mwana itakapolia mara milele itakapopambazuka, nao waki watakapokusanyika ng'ambo, majina yaitwapo niwepo. Majina yaitwapo niwepo. Majina yaitwapo niwepo. Litakapoitwa kila jina, nami jina langu liwepo. Litakapoitwa kila jina, nami jina langu liwepo. Nataka niwepo pale palipo na amani. Nataka niwepo pale palipo na amani.
Kwa nini ulipokuja nyumbani baada ya Neema kukuuliza umefuata nini ukaamua kumdanganya?
Nilipofika pale mimi sikutegemea kama Neema angekuja kufungua mlango. Akanikaribisha, lakini aliniuliza maswali kwa haraka. Na mimi nikajikuta nimemjibu tu kwa haraka. Samahani kama nimekosea.
Hapana, ila kiukweli mimi naogopa sana.
Kwa nini?
Ujue wewe haustahili kabisa kuwa karibu na mimi, kwa sababu wewe ni binti ambaye umelelewa katika mazingira ya dini, lakini mimi ni kijana ambaye sijabahatika kabisa kulelewa kwenye maadili ya dini. Kwa hiyo nahisi nahitaji muda mwingi sana ili kujifunza mambo mengi.
Sawa, unajifunza vyema. Lakini natamani sana nikuone ukiwa hauna hicho kitambaa kichwani. Vipi, naweza nikakitoa?
Tabia yako ya upendo inaweza mbadilishia njia. Mwisho wake ulikuwa leo, lakini kaamua kuishi kesho. Na ni kweli we huna
Jamani, umependeza sana. Kweli hii ni tofauti kati yako wewe na wao. Baraka, mi nafikiri kwa sasa umri wangu nastahili kuwa na mwenza. Lakini naamini kwako sijachelewa.
Joyce, kusema kweli hiyo itakuwa kazi ngumu sana kwa sababu Master G mimi ni rafiki yangu sana. Nadhani akijua hili Master G atanichukia sana mimi.
Baraka, mi sipo tayari kuwa na Master G. Pia simpendi Master G. Lakini pia mimi binafsi nina haki ya kuchagua mtu ninayempenda. Sawa, mi naenda.
Joyce, samahani sana kama niliyoyaongea hapa yamekukera, lakini kiukweli mimi sikuwa na maana ya kukukera. Basi nilikuwa naomba tuyaache yote. Nilikuwa natamani sana kujua kuhusu Tom, maana sijamuona muda mrefu sana Tom akija kanisani.
Tom kwa saizi amebadilika sana. Tom amefikia hatua ananikunjia mimi ngumi, anataka kunipiga. Kweli nimeamini mtu mbaya anaweza kubadilika muda wowote akawa mtu mzuri, lakini pia hata mtu mzuri anaweza kubadilika akawa mtu mbaya.
Joyce, pole sana kwa yote tunayoyapitia. Mimi naamini Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi.
Haya, basi mimi naenda.
Haya, sawa. Nadhani kwa wakati mwingine tutaongea mengi zaidi.
Vipi Baraka? Naona Joyce anaondoka, hutaki hata kumsindikiza. Vipi? Hujafurahia mazungumzo au bado unamwaza Abeli? Mpuuze yule, sababu najua Abeli hakupendi, lakini mimi simwamini, hata maneno yake yote siyaamini. Mimi nasimama na wewe, nimekuwa na wewe na bado nasimama na wewe.
Mzee, kiukweli Abeli alikuwa sahihi sana. Na kila kitu ambacho Abeli alikuwa anakiongea kuhusu mimi ni ukweli.
Ah, Baraka, hata sauti umebadilisha.
Naomba unisamehe sana mchungaji, lakini ukweli ni kwamba mimi nina mambo mengi sana ambayo nimebeba ndani ya moyo wangu. Natamani sana leo ungejua siri yangu.
Oya, nakula wa mwisho. Nikipiga hapa haufiki. Sichezagi na watoto wa mama. Sio kwamba una uwezo, tatizo kukosa akili. Ndio utata unapoanza.
Naona maisha mimi sina akili.
Nani sasa?
Sina akili mimi.
Nani?
Mume wangu, Agustino amerudia tena tabia ya kupiga rafiki zake. Leo kampiga rafiki yake nusu kumuua. Anakoelekea sasa, tutamkuta magereza. Maana hii hali imenichosha. Kila siku kesi za Agustino. Tunakoelekea atafanya mambo mabaya zaidi. Wewe ni anko wake, naomba ukae naye, uongee naye, atakusikiliza wewe.
Sasa matukio unayoyafanya leo hili mara lile, hebu fikiria kama mjomba wako nisingekuwa askari, si ungeozea jela wewe? Eti Agustino,
Naomba unisamehe sana anko. Ila ukweli ni kwamba hata mimi sijui, nashindwa kujua hii hali inapotokea. Ila naomba nafasi moja tu nakuahidi nitabadilika anko. Nafasi moja tu naomba.
huwezi kubadilika Agustino. Nimekupa nafasi nyingi sana. Banzo, una namba yule mzee sio?
Ndio.
Pigie.
Anko, unahitaji kufanya nini? Unataka kunipeleka jela? Naomba unisamehe anko.
Unatakiwa ukafanyiwe matibabu.
Sawa, mimi nitashukuru sana kwa sababu hata mimi sipendi hichi kinachotokea. Sipendi anko.
Vizuri, jiandae, fanya haraka.
Kuinyando kumsole ngoma jani jarara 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 nyando kumsole. Hey! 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 Ngoma jani jarara nyando kumsole ngoma jani jarara nyando kumsole ngoma jani jarara nyando kumsole ngoma jani jarara. Soka mumbili gwa mwana, soka, soka mo kupilika kumsole, sokamo, sokamo ukambili gwako ugo, sokamo mumbili gwa mwana kumsole, sokamo ukambili gwako ugo, soka, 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 soka. No! Gabagiro! Mwache, mwache aende. Mwache, mwache.
Sijashindwa. Yule tayari ameshakuwa mtu mzima. Kumsore amekaa mwilini mwake sasa, ametawala na anataka kuutumia.
Huoni kama atajeruhi watu?
Hawezi endapo mtafuata masharti yangu. Masharti ni haya: mpe chochote anachokihitaji, pia msimkasirishe.
Na hiyo ndo sababu inayonifanya mimi naitafuta furaha kwa nguvu. Hiyo ndo sababu ambayo inanifanya mimi nabadilisha mpaka sauti, kwa sababu nahitaji kuishi maisha ya amani kama ambayo wanaishi watu wengine. Najitahidi, lakini kuna muda inakuwa ngumu, kwa sababu ni kitu ambacho kinaniendesha mimi. Abeli alikuwa sahihi sana. Kweli mimi nahitaji kuondoka.
Shida zinapokusonga, muone Yesu na majaribu
Abeli alikuwa sahihi sana. Mchungaji, tazama leo hii Joyce ananipenda mimi, lakini nashindwa hata kuwa karibu na Joyce kwa sababu najua naweza nikamuumiza, naweza nikamzuru kutokana na ile pepo ambayo inaniendesha mimi. Mchungaji, ni kweli, ni kweli kabisa. Mimi nahitaji kwenda mbali, nahitaji kukaa mbali, na nahisi labda huko nitakakoenda angalau naweza nikaipata amani ya moyo wangu mimi.
Pole sana. Pole sana Baraka. Lakini huna haja ya kuondoka kwenda mahali pengine popote. Mahali hapa ulipo ni mahali sahihi kabisa.
Unamaanisha nini mchungaji?
Mimi ni mchungaji. Nitakuombea. Kwa hiyo twende kanisani nikakufanyia maombi.
Mchungaji, hapana mchungaji, tafadhali nakuomba mchungaji, kama mimi nitaenda kanisani kuombewa, naamini watu wote watanitenga mimi, watu wote wataniogopa mimi, kwa sababu najua nitabadilika, nitakuwa kiumbe cha ajabu. Tafadhali mchungaji, kama Mungu wako anaweza kunisaidia mimi, naomba nisaidie hapa basi. Mchungaji, naomba huyu Mungu wako muombe anisaidie, niombe hata hapa hapa mimi mchungaji, Mungu anisaidie.
Baraka, siwezi kuahidi kitu. Mimi ni mchungaji, nitakuombea. Na mimi sio ninayeponya, bali anayeponya ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi nitakufanyia maombi
Basi naomba umwambie huyu Mungu wako, nakuomba mchungaji, nakuomba umwambie huyu Mungu wako anisaidie mimi. Na kama huyu Mungu wako atanisaidia mimi, basi mimi naahidi nitamtumikia Mungu siku zote za maisha yangu. Nimechoka mchungaji, nimechoka.
kama uko tayari, sababu maombi yanahitaji faragha. Basi naweza tukaingia hata kwenye kibanda hiki hapo nikakuombea.
Sawa, mimi niko tayari. Naomba tu Mungu wako anisaidie mimi.
Uko tayari?
Na kama Mungu wako atanisaidia, basi ninakuapia nitamtumikia siku zote za maisha yangu.
Twende.
Jina la thamani kushinda yote ni jina lake Yesu Kristo mwamba.
Baraka, mimi naomba, lakini anayeponya ni Mwenyezi Mungu. Je, unaamini kwamba uliumbwa na Mwenyezi Mungu?
Ndio, naamini.
Unaamini kwamba Mwenyezi Mungu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako?
Ndio, naamini.
Vizuri. Sasa nitakuombea. Piga magoti. Utafuatisha maneno yote ambayo Nitakao kuwa nakwambia. Fumba macho yako. E Mwenyezi Mungu,
Ee Mwenyezi Mungu,
naomba unipokee
naomba unipokee
na unifanye kuwa mpya.
na unifanye kuwa mpya.
Futa jina langu
Futa jina langu
katika kitabu cha hukumu.
katika kitabu cha hukumu.
Andika jina langu
Andika jina langu
kwenye kitabu cha uzima.
katika kitabu cha uzima.
Kwa jina la Yesu Kristo,
Kwa jina la Yesu Kristo,
amen.
amen.
Asante Mungu Baba Mwenyezi, kwa kuwa siku ya leo imekupendeza kijana wako huyu Baraka kukubali kupokea uponyaji. Maana wewe mwenyewe ulisema, ombeni mtapewa, tafuteni mtapata, bisheni hodi nanyi mtafunguliwa. Basi Baraka anabisha hodi, naomba mfungulie Baba. Fungulie milango yako ya neema na baraka zako, upate kumponya, upate kumuokoa, aweze kuwa kiumbe kipya kama yeye mwenyewe anavyotamani, kama yeye mwenyewe anavyotaka. Muondoe katika majaribu yote, nikiomba na kuamini kwamba tayari umekwisha mponya katika jina la Yesu Kristo, amen. Baraka, nenda sasa katika amani ya Bwana, ukiamini kabisa kwamba umekwisha pona.
Mchungaji, mimi nadhani kwa kufanya hivyo haiwezi kusaidia.
Haiwezi kusaidia. Kwa nini?
Ndiyo, kwa sababu kuna jina ambalo ukiniita mimi ndo huwa nabadilika.
Jina? Jina gani?
Siwezi kulitaja hilo jina kwa sababu endapo tu nitalitaja basi mimi nitabadilika.
Jina la thamani, jina la thamani, tumaini la dunia, tumaini la dunia. Jina la thamani, jina la thamani, tumaini la dunia, tumaini la dunia. Jina la thamani, jina la thamani, tumaini la dunia, tumaini la dunia. Jina la thamani, jina la thamani, tumaini la dunia.